Wa Busia, kijana koti moja two term, kijana William Ruto two term, supporter ya ODM, supporter ya broad based government. Kwa mimi Edwin Sifuna, Edwin Sifuna, tafadhali wacha kutumika na Wakikuyu, tafadhali wacha kutumika na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alishindwa kupatia Raila uongozi 2000 and 2022, that's 2022. Sisi wafuasi wa Raila, Raila tunabaki mahali penye alituacha Edwin Sifuna. Sifuna, wewe ulikuwa Busia, ukajipiga kifua, ukasema mimi Edwin Sifuna, Edwin Sifuna, wewe tulikuchagua kama Secretary General wa ODM, na sheria ya chama ni kufuata rules and regulations za chama. Lakini Edwin Sifuna, wewe hutaki kufuata rules and regulations za chama, wewe unasambaratisha chama. The late Raila Amolo Odinga sisi alituacha kwa broad based government. Na alipotuacha kwa broad based government hakutuambia ama Raila sisi hakutueleza baada ya kifo chake tutafuata nini. Na sisi party leader mwenye tuko na yeye ni Oburu Odinga. Sifuna, kama wewe unaona ya kwamba ODM haikufai, tafadhali tunakuruhusu uende. Na Sifuna tunakuruhusu utafute chama. Wewe juzi ulituuliza ati mkutano ODM tunafanya serikali inatufund. Na hii mkutano yenyewe unafanya wewe, Orengo, Babu Owino, nani anawafund? Sisi tunajua hapo kwa ground ni Uhuru Kenyatta anawafund kusambaratisha ODM. The agreement with the ODM, Raila Amolo Odinga told us very clearly, akatuacha kwa broad based government. Lakini Sifuna, wewe juzi unatuambia unataka mkutano ya NDC, National Delegate Council wa ODM. Tuko tayari. Ungekuja utuambia kwamba juzi ulikuwa Busia, unatuambia wewe ndio uliandika NADCO report ambayo Raila Amolo Odinga alisign na Rais William Ruto. Huwezi tudanganya, na sisi tulikuona kama wewe Secretary General wa ODM umesimama kando hapo, Omar Hassan Secretary General wa UDA amesimama hapo kando. Sasa ukituambia tu wewe kusign, kuna kiti inasainiwa bila Secretary General. Sifuna, unatuona sisi kama wajinga. Sifuna, na mimi nataka kukuambia wacha kutumika na Jubilee. Raila Amolo Odinga wakati alikuwa na Uhuru Kenyatta, Uhuru alipatia Raila Amolo Odinga deputy president Martha Karua, hakuleta kitu yoyote hapa kwa William Ruto. Sisi tunajua Sifuna vita yako na William Ruto. Wakati broad based government ilikuwa inaundwa, ilikuwa huyu anaitwa nani mbunge wa Kimilili, Didmus Barasa. Baraza alituambia vizuri sana, ulipigia Baraza simu ukitaka kukua nominated CS. Wakati walipatiwa Oparanya that vaka hiyo CS, Sifuna ndo vitako na serikali iko. Si ya kwamba ati Ruto ni mubaya. Ni kazi ulinyimwa. Si ati William Ruto ni mubaya. Ubaya wa Ruto ni nini? Wakikuuliza kama Sifuna, wewe umebaki tu ODM, ODM. Mimi ningekuwa Sifuna, wewe ni Mluya. Tafuta Natembeya, tafuta Malala, tafuta viongozi wa Waluya. Mungeunda chama yenyu kama Waluya, tuwachie Oburu. Oburu ni wetu. Oburu hata kama haongei, sisi tunaomba Mungu Oburu bora tu anapumua. Sifuna wachana na Oburu. Oburu akae tu hapo. Oburu sasa akituambia left tunaenda left. Oburu akituambia right sisi tunaenda right. Sifuna, kama ODM imekushinda Sifuna, tuwachie ODM ni yetu, si yako. Wewe ulichaguliwa, tuona shinda Ababu Namwamba. 2007 Ababu Namwamba hakuwapa kwa jina la Kibaki, aliapa Your Excellency Raila Amolo Odinga. Alifukuzwa. Sasa we ni nani? ODM si yako, ODM ni ya wananchi na sisi ndio wenye ODM, si Sifuna. Unadanganya hapa Babu Owino ati hey, sasa Babu twende ukuwe governor. Babu huwezi kuwa governor. Sifuna anakudanganya. Sasa hii juzi ulituambia wewe ndio ODM, umefukuzwa, umekimbia kotini. Kama wewe ni mwanaume ungeridhika uunde chama. Ulienda kotini kufanya nini? Usipoheshimu Oburu Odinga, tuwachie ODM. Asante sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Timothy Mwaturo. Ningependa kusema ya kwamba mimi niko na maoni tofauti kidogo kule kando na yenye mwenzangu mwanabunge mwenzangu ameongea. Ningependa kusema ya kwamba 2027 tuko na strong candidate ambaye ako tayari kuchallenge William Ruto. Number one candidate ambaye tuko naye anaitwa Edwin Watenya Sifuna. Kwa sababu gani? Mwaka wa 2024 tulikuwa na finance bill ambayo ilichangia maGen Z wakajitokeza kwa barabara, walikuwa wanapinga hiyo finance bill, lakini tuliona ya kwamba kiongozi ambaye alijitokeza kusimama na wananchi Akasimama na vijana kwa street, akatembea kwa barabara akizuia polisi kupiga vijana, alikuwa Edwin Sifuna. Na tunaona the more wanaendelea kufight Edwin Sifuna, hata kupitia kwa chama, the more anaendelea kugain mileage. Jambo namba 2, mwenzangu amesema ya kwamba ni president ameshaanza campaign na hatuna opponent, ana opposition. Ningependa kumwambia ya kwamba kulingana na ile timeline ya IEBC, sheria ya IEBC inasema ya kwamba election lazima ianze, campaign lazima ianze kufanya less than 6 months to election, kumaanisha timeline ya campaign bado, na bado opposition bado wanajipanga. Na ile jambo ningependa kuadvise viongozi wa opposition ni moja. Wale viongozi wote ambao wako opposition, uongozi haupewi, uongozi unanyakua. Wale viongozi ambao wamejisanyana kwa opposition na wanangoja kuendosiwa, uongozi haupewi, uongozi unanyakua. Ndio nilikuwa naambia, ningependa kuambia Mheshimiwa Edwin Sifuna, kwa sababu yeye ndiye ako na nafasi mzuri ya kusimama urais Kenya mzima. Yeye ndiye amekuwa senator peke yake Kenya mzima ambaye alichaguliwa na kura mingi Kenya mzima. Waluhya bado wanalala. Governor Natembeya, George Natembeya, tulikuwa tunafikiria anasimama urais, ameshatangaza azima yake ya kurudia ugavana. Mudavadi, Wetangula wanarudi, wametangaza wanasupport Mheshimiwa William Ruto. Kwa hivyo Edwin Sifuna ako na nafasi mzuri kama jamii ya Mulembe. Na Edwin Sifuna ni mtu mwenye akipanda mlima, jamii ya Mount Kenya watamsikiza. Huyu kijana ako na ushawishi Kenya mzima. Ile jambo tunaomba Mheshimiwa Edwin Sifuna ni ya kwamba aanze kuzunguka Kenya mzima. Na tunataka tuone Edwin Sifuna akikuja hapa Eldoret. Tunataka tukutane na huyo kijana, tumuongeleshe, tuongee na yeye, tumwambie ya kwamba ako na uwezo na ako na uwezo ya kusimama urais. Ako na uwezo ya kusimama urais 2027. Na Edwin Sifuna nakuhakikishia ukifika Eldoret, kuja kwa bunge la wananchi, sisi tuko nyuma yako kama vijana, kama Gen Z, tuko tayari kukusupport. Asante sana.
Naitwa Thomas, mkaaji wa hapa Huruma. Kwa mambo ya presidential aspirants wa 2027, kwa wenye huwa wanawania urais inakuanga kadi mbili, wale wenye wako kwa opposition na serikali. Na ukirudi hapo nyuma kuanzia 2002, 2007 na 2013, wenye wanawania urais huwa wanaanza kujipanga mapema. By the time presidents chama wanaenda kwa uchaguzi ya mavyama, inakuanga mrengo mbili, wale wenye wako strong na wale wenye hawako strong sana, wenye watachukua namba mbili. But mtu mwenye anawania urais atakuwa na wabunge kiasi fulani, na wenye watakuwa kwa opposition wanaona pia sisi tuko na wabunge wengi na tunaweza carry the day. Kama Kibaki 2002 alionyesha ukakamavu wake na akapata wafuasi wengi na alianza kujipanga mapema. 2007 Raila tu alikuwa kwa mrengo ya Kibaki, alijiondoa na akajipanga mapema, akakuwa na wabunge wengi na ikatetemesha serikali. 2007 wakati PNU imechukua, Uhuru Kenyatta akaanza kujipanga. Kufikia 2013 Uhuru akaonyesha kwanza ako na misuli. The same same na 2017 pia Raila alijionyesha kwamba huyu ndiye anaweza tu, alianza mapema kujipanga. Kwa hiyo 2022 pia Ruto, Mheshimiwa Ruto alikuwa deputy, alionyesha umaarufu wake mapema kwa kujipanga na kutembea kwa kila counties, wakakuwa na governor, wakakuwa na maseneta na wabunge, na akaonyesha kwamba mimi nikienda kusimama mahali pale nitakuwa na wabunge kiasi fulani hata nikianguka. But maajabu ni kwamba hii ya 2027 Mimi sioni kama kuna strong candidate ambayo anaweza compete Mheshimiwa Rais, kwa sababu watu huwa wana safari ya kesho huwa inapangwa leo, na tunaona campaign ya 2027 by mwezi wa 8 hii ya kesho kutwa, siasa ndio inaanza, na yule strong opposition hatujui ni nani, which means time imeshapita. Mwenye atacarry the day ni William Ruto, kwa sababu ameanza kuzunguka na ameanza kutafuta wafuasi mahali penye ilikuwa kwa mrengo wa ODM. Na yule strong opposition hata hajawahi kanyaga Rift Valley, hajawahi kanyaga Western, na huyo mwenye ako kwa opposition hatujui ni nani by then. Ingekuwa Kalonzo, lakini Kalonzo hana misuli. Kalonzo mwenyewe hajajipanga kwa sababu angekuwa ameshasanya kura za Northeastern, Eastern na kule Central ikuwe block. Ukiona serikali ambayo ni William Ruto akiingia kwa ngome ya opposition wake, kumaanisha huyo candidate wa opposition ako very weak, ako very weak. Na ikifikia Disemba, mtu hata kwanza mwanasiasa hawezi kosa, hawezi fanya makosa aanguke kiti ya ubunge ama ya seneta kwa mwenye ako, which means mwenye alikuwa kwa opposition atajiunga na serikali kwa sababu ameona huyu President Ruto haka anaenda kuwin for the second term, na akiingia kwa opposition ata lose, na mtu anataka kusurvive for the political
So unamaanisha hakuna mpinzani wa Ruto?
hakuna mpinzani wa Ruto kwa Kenya hii. Ni kama Amerika. Amerika tuko na vyama mbili, Democrats na Republican. Na kwa Kenya tuko na mwenye ako upande wa serikali ambapo ni strong na ako na chama yake, na tuko na chama ambayo ni opposition na ni very strong. Na saa hizi tunaona chama ambayo ni ya serikali iko very strong na chama ya opposition iko very weak. Ingekuwa ODM, lakini sasa ODM inajiunga na serikali. Chama cha tatu ambapo ilikuwa ni Kalonzo, hata hiyo huwezi weka hiyo hesabu. Hiyo tu inakuwa wale wenye wanasindikiza.
Kwa hivyo unamaanisha William Ruto hana mpinzani?
Hana mpinzani. Hana mpinzani. William Ruto hana mpinzani kwa sababu yule strong candidate mwenye anapishana na yeye akisimama hivi hata wabunge wake haitafika more than 40. Na wabunge ambayo tuko nayo Kenya hii ni 290. Kama hujafikisha hata almost 100, kumaanisha wewe hata kuamuka urais itakuwa ni ngumu. Utashindwa hata kuzunguka kwa sababu siasa ya Kenya hii ya president inahitaji pesa mingi na lazima ukuwe na watu na wabunge wengi ndio wakusaidie.
Mkazi wa Lumakanda. Kwa upande wa presidential candidate, the best presidential candidate to beat William Ruto, unakuja kwa unaangalia previous elections. Kwa previous elections, Mkikuyu alikuwa anashikana na Mkalenjin na wanapitisha rais. Kwa sasa Mkikuyu amewachana na Mkalenjin. So the best option ama the best person yenye Mkikuyu anaweza make president ni mtu yeyote ambaye anashinda Mkalenjin kwa wingi wa kura. Kabila yoyote Kenya yenye inashinda Mkalenjin kwa wingi wa kura ikiungana na Mkikuyu, huyo mtu anaweza kuwa rais. Sasa tunakuja kwa arithmetic. Je, tunaangalia presidential candidates wenye wamejitangaza. Tukianza na Kalonzo Musyoka. Je, Kalonzo Musyoka ni Mkamba? Je, Wakamba wanashinda Wakalenjin kwa kiwango cha kura?
La. Tunaenda kwa wapili, Fred Matiang'i. Je, Fred Matiang'i na Wakisii wao wanashinda wa Kalenjin kwa kura? Bado ni la. The only people or the only tribe yenye inashinda Mkalenjin kwa kura utapata ni Waluhya ambao wanaelekea 3.5 million votes na Wakale wanachezea 2.8 million. So the best replacement ambayo Mkikuyu kama ni kuback mtu ana back, the best replacement ambayo Mkikuyu anaweza fanya ili akuwe na a viable candidate 2027 ni kupea either Mluhya ama Mjaluo tiketi ya upresident. Na ukiangalia shape ya Wajaluo na shape ya Waluhya, generally Waluhya saizi most of them wanakaa very undecided, wako 50-50. So kwa sasa nikiangalia opposition na arithmetics ambazo zinakuja zote, sioni mtu ambaye anaweza toa William Ruto kwa urais kama ni kadi ya ukabila ndio itatumika. Sawa sawa.
Asante sana wabunge. Kwa majina mimi naitwa Evans na ninaongelea kwa uchaguzi yenye inakuja 2027. Nikijaribu kuangalia kulingana na mimi vile siasa ya Kenya inapigwa, naona ni kama this time round Mheshimiwa Ruto hana stiff competitor. In fact, naona ni kama saizi mwenye angempea headache kidogo kama wangekosana ni the late Raila Amolo Odinga, lakini kwa sahii wenye wamebaki pale naona ni kama haitampea headache sana, kwa sababu tuliona Mheshimiwa Ruto wakati alikuwa kwa serikali ya Uhuru vile alihangaishwa kidogo, alifungiwa mpaka mahali pa kukampeni. Hata hapa Eldoret kuna mahali alifungiwa kwa mpaka akakampeni kwa barabara ya mahali inaitwa around Bargetuny. Tukaona mpaka huko Western walimfungia, lakini baada ya hapo tuliona Ruto alipenya mpaka siku yenye alikuwa anaapishwa akasema yule mwenye alipangiwa kukuwa president ndiye amekuwa opposition na mwenye alipangiwa kukuwa opposition ndiye amekuwa rais. So mimi ninaona ya kwamba Mheshimiwa Ruto sasa ndiye ameingia, yeye ako ndani. Kama alishinda, kama alikuwa nje, sasa hizi sasa yeye ndiye ako ndani. Sioni kama kuna kazi ngumu kwake kulingana na vile ninaona Mheshimiwa Ruto. Nikirudi kwa Sifuna, Mheshimiwa Sifuna kwa saa hii hata hiyo posti ya urais bado ako mbali, na akitaka kujijenga kama kulingana na mimi, aamue na ajisacrifice, a support the government yenye inakuja, ajijenge kama ako ndani, kwa sababu tumeona huyu jamaa alikuwa anaitwa Isaac Ruto, the former governor wa Bomet. Yeye alijipiga kifua vile Sifuna amejipiga kifua. Isaac Ruto aliisha up to date. Tumeona huyu jamaa alikuwa anaitwa Alfred Keter. Pia tuliona hiyo speed yenye alikuwa anakuja nayo politically, saizi kwake kuamuka ni ngumu. So ndio Sifuna aendelee mbele na jijenge, apeane time kama ako ndani, a make sure amerudi Senate or aingie kwa serikali. Hiyo bado atakuwa na future, lakini asipopiga hesabu yake vizuri ataanguka na mama yake ya siasa kuamuka itakuwa vigumu. Na tuliona Ababu Namwamba kama another example whereby alijifanya ama alijipiga kifua ni kama anaweza. Baadaye tuliona alianguka mpaka Mheshimiwa Ruto ndiye anajaribu kumrudisha, kumsimamisha tena. Na Sifuna sipochunga atakuwa kama hao examples wenye nimemention. Hiyo ndio chenye ninaweza sema kwa Mheshimiwa Ruto na kwa Mheshimiwa Sifuna. Asante.
Si ati mchezo wenye unafikiri watu wanacheza kwa njia moja ama nyingine. Siasa ni kali na ni ngumu na inaumiza. Wacha nikwambie kitu moja, my friend. Aliyekalisha ODM penye walikaa kwa hiyo room walikaa, wakasema sasa tunataka Sifuna atoke. They were fools. Nimesemaje? Fools. Kwa sababu ni fools kwa njia hii. Mzee marehemu Raila Amolo Odinga alisema namna gani? Wewe sema yenye uko nayo, sema maoni yenye uko nayo, Tubadilishe na maoni mwenye ako na mwingine, and then we make whatever we want to do. Politics haitengenezwi kwa sababu ati wewe ati umelala kwa mabibi yako na makende yako, alafu utoke hapa unaenda kufanya whatever. No. Unaongea na watu, amesema nini, amesema nini, then baada ya kudigest unatoka nayo. What is Sifuna is doing na yenye itaumiza watu na hawaendi mahali. Wacha niwaambie, baba amelala, baba alilala na alilala ndani ya nani Sifuna kwa sababu ya njia hii. That guy hakuogopa kuface baba kama ngali hai. Nani aliface baba kama ngali hai? Wacha niseme saa hizi leo, nani aliface baba wakati anaishi hivi, amwambie baba unatukosea? Sifuna peke yake alimwambia baba no, na baba akamwambia kijana, uko na haki na whatever ya kusema yenye uko nayo, na akauliza watu, nyinyi wenye mko nje mnasemaje about this? Nani aliongea? They kept quiet. They kept quiet. Na ndio naona ukijana, wacha nikwambie, mimi sasa Raila Amolo Odinga nimeifuata kwa sababu look at me, mimi si mdogo, mimi ni mzee. I'm old. Mtu ya 52 years anaongelesha nyinyi. Kwani anaongelesha? Wakati Raila Amolo Odinga anaanza siasa yake, that guy angeua, angemaliza, angefanya chochote. Kamukunji ilikuwa yake na whatever, police stations and whatever zilikuwa za this is Sifuna tuko naye, amechukua system rahisi ya kusema kwamba whatever father told me I should implement. You see, mnagurusa Sifuna kwa sababu ya nini? This guy anawaambia ukweli, na ukweli ya Sifuna hamtakula, hamwezi kula, ni chungu. Nobody. Mimi naona mtu anasema kwa simu, hatuwezi Sifuna wewe, sijui baba ndiye amekujenga. Baba alijenga, alikuwa anamjenga kutoka wapi? Alimjenga kutoka wapi? Baba anakuwa anasema my friend, mnaona huyu jamaa ako sawa wanainua mko. Huyu anasema anainua anasema mko. Baba alikuwa anajua kujua ground inataka nini. Na Sifuna amejua ground inataka nini. You should know that. Hawa wajinga wenye anasema ati Sifuna anasema ati sijui whatever, baba analia. Baba ali, baba amelala. Is dead. Mi kwangu mimi mzee namheshimu. Na kama kuna mimi mtu naheshimu kwa nchi, hata sijaheshimu rais, hata Ruto amekuwa hapa, I cannot. But baba ni mheshimu kwa sababu ya nini? That guy could raise you. Anakuinua hivi mkono, kesho wewe ni mbunge. But baba kitu alifanya, alijua kwamba ground inataka nini. Ground, ground. Nataka unipate ground. Unasikia vile anasema ground. Wenye wako chini wanataka nani? Akishajua wanataka huyu jamaa, atamraise tu. Baba akisema wewe, naona huyo iko sawa, wewe fanya naye, anajua kwanza ground imeshakuba, kura ziko pale. Baba anawachana nyinyi. Politics ni tamu sana kama unajua politics, na ni chungu sana kama unajua politics. To me sijaumia kwa sababu baba alienda, si ndio? Sifuna is fighting. Hiyo ODM haiendi mahali. Unasikia nini? ODM is dead.
So what do you think about
Ninasema ODM is dead. Unasikia nani anasema? Oburu Odinga cannot raise ODM kwa matanga yenye iko nayo sasa tunafanya Raila Amolo Odinga. Haezi amusha. And is not capable. Kwa sababu ya nini? Ana ile, kwa nini basi tuseme hivi? Si Oburu Odinga ni ndugu ya Raila Odinga. Kwa nini kumpa nafasi hapo? Mbona kuwa deputy chair? Kwa nini hakuwa deputy chair? Jiulize swali. Hakuwa deputy chair kwa sababu he cannot qualify to be there. He's nothing. He is nothing. He is nothing. Hata saizi akisema akakosa anafanya whatever, he cannot do anything to the immediate politics yenye tuko nayo Kenya. He cannot. Na nakwambia hivi, mimi naongea nikiwa hapa hivi. This guy ameua ODM. Na huyo mnasema Sifuna ndiye anaenda na ODM.
Sasa wewe
Nasema hivi.
Next step ya nini ni gani? Ya Sifuna.
Niulize?
Next step ya Sifuna ni gani?
Next step ya Sifuna, amerudishwa kama yeye ndio Secretary General wa ODM, Amalize ODM. Unasikia vile mimi nasema? Amalize ODM isikue kwa sababu haiko. Junet ako ana kura yote anaweza pea mtu. Get me? Unasikia? Huyo mtu anasema Mombasa huyo ana kura. Tuseme basi, tuseme tujipe nafasi rahisi. Tushapewa hizo kura whatever. Kwani Wajaluo wanakuwa na kura ngapi? 3 million tu, 3 million tu. Wakitaka kufanya wanafika penye wanafika 3 million. Coach wanawapeaga 800. Who are they? Joho cannot talk. That's why unasikia wakati Saizi Sifuna amecrucifyiwa, nobody's talking. He's not talking. So what we can say, my friend, politics ndio imeanza sasa Kenya saa hizi. I want to see Sifuna, what he can do. The potential he has in Luhya ground. I want to see him telling us. Na huyu jamaa namuuliza huyo. Huyu jamaa, let me tell him, Sifuna, I'm talking to you. Kama una ukweli ya kutuambia Waluhya, hata wewe toka hapo. Kama ni mtu unafikiria tu umepewa nafasi kwa sababu ndakula kitunguu na nyanya. Mimi sikuli kitunguu na nyanya. Mimi am bona fide wa ODM. Hapa hata Ruto, my president, alikuwa ODM. I was here wakati ODM ilikuwa na trend akiwa kusema kutoka hapa. Ananijua kwa sababu nilicheza football.
After hapa Sifuna anachukua mwele. Wewe ukiona Sifuna anafaa asimame na chama gani ama aende wapi?
Ai, Sifuna hajamaliza kazi bwana. Hajamaliza kazi. Sifuna nataka amalize kazi. Hii nyumba mpaka ilale mpaka iko flat. Saizi Sifuna asiseme nimeenda kwa hii nyumba. Sifuna baki hapo, kitunguu na nyanya ikatakatwe, watu waanze kulia. Unasikia? Machozi yenye alikuwa analia kwa watu, ndio watu walikuwa wanasema I'm going somewhere. I'm going somewhere. Kwa sababu ni wajinga. Let me tell you one thing. Hawa jamaa nasikia wako Nyanza, Luo Nyanza. Luo Nyanza pesa Korea ni ndogo sana. Walikuwa wanatuambia wakati mwingine ati baba anaenda kuwa rais, wacha tena ni tuende tukojoe. Hawapigi kura, wanasema wacha niende kukojoe. Whatever. Hao waliangusha baba mpaka jana. Mpaka jana hii. Jana hii. Hao Luo ndio waliangusha Raila Amolo Odinga. Na kura ngapi? 200? 200. Si aliangusha kura 200. Am I lying? Am I lying? Baba aliangushwa na kura 200. Na bado hawa jamaa ndio wakubali baba alitoka akaenda. Sasa hako mwingine anaweza kuja kutawala hao. Wamesema wanaanguka ndani ya Ruto kwa sababu wanataka tu uongozi. Ruto is not their president. He's not their president. Ruto is UDA president. They should know that. They are liars. They are I. Nitumie Kiingereza ama nitumie Kiswahili? And it is biting me kwa sababu it can bite me kwa sababu they are liars. Kwa sababu if at all we go elect president, you are nothing to tell us. Don't tell us.
Ya huyu sasa.
Don't tell us.
Kwa jina naitwa Thomas Rotich, mkaaji wa hapa Huruma. Kuhusu siasa za ODM, hasa kwa upande wa General Secretary wa ODM ambaye anaitwa Sifuna. Sifuna, ODM hamuhitaji Sifuna. ODM, Sifuna ndio anamuhitaji ODM, ndio imjenge kisiasa. Bila ODM Sifuna hatawahi sikika Kenya hii kisiasa.
Sasa unamaanisha Sifuna hana influence?
Hana influence, kwa sababu tumeona watu wengi wenye chama ambayo iko na umaarufu imewajenga kutoka chini hadi juu kwa sababu ya chama. Na once anapokeuka chama, akirushwa nje, anaenda hata kuamuka kiti ya UMCA, hata kupata ni shida, hawezi pata, kwa sababu chama ndio inamjenga mtu na ni chama ndio inamfunza mtu siasa. So kwa mambo ya kuondolewa kwa Secretary General, hiyo ni kumdiscipline.
Chenye Sifuna angefanya, angerudi chini, anyenyekee
Wache ujinga, anarudi chini anyenyekee.
na ajipime ni njia gani ambayo ninaweza jijenga kisiasa kama ODM itajiunga na UDA kuform government, na yeye hataki ODM ijiunge na UDA wa form government. So ODM ikijiunga na UDA, Sifuna ataenda wapi? Na viketi mingi ambazo ziko Nairobi, aidha governor ama senator ama wabunge, inakuanga katika mrengo mbili, opposition ama kwa serikali.
Lakini ukiangalia Oburu amesema leo amesema ODM kama upinzani wamekaa nje sana, ni wakati wa kukaa kwa serikali. Wewe kama wewe unaiona aje?
Kwa Oburu, unajua Oburu amekuwa mwanasiasa ambaye tunamuita silent. Unajua kuna mwanasiasa ambaye anaongea mingi na kuna wanasiasa ambao wanachorea mambo yao chini. Kulingana na Oburu, ameona tumepigania hii kiti kwa miaka mingi sana na hatujawahi faulu.
Wajinga sana.
So the only option ni kujiunga na serikali, wajipangie ndani ya serikali. Ndio 2022, 2032 wenye hawa sasa ndio watacarry the day, kwa sababu wamejua mengi. Unajua ukiwa, nilisikia mwana huyu president wa Russia anaitwa Putin alisema kama unahitaji kufika pale mbele, lazima kuna mtu anakushikilia mkono, akuonyeshe hapa na akuonyeshe pale, ndio ufike ng'ambo ile.
Uhuru Kenyatta kwa hapo.
So ukiona watu wengi ambao wamekuwa upinzani hawajawahi succeed kwa president, ni very rare. Wenye wanafaulu kuingia katika upresident wanakuanga ndani ya serikali wakijipangia mahali pale juu kuna mambo mengi ambayo lazima ataambiwa siri, na once ukikuwa nje hakuna vile utapata hiyo siri. Ndio maana Oburu ameona heri tuingie pale ndani, kwa sababu already wameonja tu kidogo,
Yeah.
wameonja tu kidogo kuingia kwa serikali.
Eh.
So kwa maoni yake ninaona ako na maoni ya 2032 hata si ya 2027 kwa jamii yake na entire ODM Kenya.
Lakini ukiangalia mtu kama Uhuru Kenyatta anataka kurudi kwa serikali ama vipi?
Unajua Uhuru Kenyatta, mahali chenye Uhuru Kenyatta alifanya makosa na aligundua after 2017 election kwamba angejenga mtu ambaye anamrithi, ikakuwa tule. Saa hizi ndiye anajaribu kujenga mtu mwenye atamrithi ndiye achungie mali yake na biashara zake, but ni ngumu kwa sababu ako out of government na hakuna mtu mwenye anasikia advice ya former president. Ni ngumu sana.
Lakini yako na influence
Ako na influence lakini watu kumsikiza inakuanga ngumu, kwa sababu watu wenye wanasema mimi ndio niko mahali pale, huyu alikuwa hapo, mbona hakufanya hivyo? Utamsikiza nani?
mwenye yako.
Utasikiza mwenye ako juu bado huyu anawania urais na anawaelekeza mahali penye mnaenda, kwa sababu ako mahali pale. Na huyu mwenye alishaondoka na hakuwasaidia, hakuna vile mwananchi atamwamini, kwa sababu kama angekuwa na influence zaidi angecarry the day on 2022 politics. Yeye alichelewa, hiyo ni regrets. Na.
Kwa siasa ya Sifuna, I think Sifuna ameangalia landscape ya Nairobi na siasa za Nairobi. Na ukiangalia Nairobi, Wakikuyu ndio wana lead upande wa kura, wako na wingi wa kura, wakifuatiwa na Waluhya, Wajaluo na Wakamba wanatie kwa distant third.
Sasa if Kalonzo atakuwa presidential candidate wa opposition, itamaanisha Wakamba wengi na Wakikuyu watapiga ambao wako Nairobi watapiga kwa mrengo wa opposition kwa kiti cha senator. Na target ya Sifuna ni hizo kura za Mkamba na Mkikuyu na ongezee na Waluya ambaye ye mwenyewe pia ni Mluya. Na nadhani hiyo ni hesabu mzuri kwa sababu akichukua Mkikuyu, Mkamba na Mluya, sioni opponent ambaye anaweza kuja kukua close na yeye. Na Winnie Odinga ni member wa ODM kwa sababu Winnie Odinga ni mbunge kule EALA, na ili kukua mbunge EALA inafaa ukuwe endorsed na chama yako ndio, yani chama yako ndio inafaa ikusponsor ndio ukuwe mbunge katika bunge la EALA. Nafika hapo.
Bunge la EALA liko wapi?
Bunge la EALA ni bunge la Jumuiya ya East Africa.
Oh, ile ya Tanzania.
Naam. Na hakuna venye utakuwa mbunge EALA na hujakuwa proposed na chama kutoka nchi yako. Yeah. Lazima uproposiwe na chama kwa nchi yako, uende kwa bunge la nchi ya Kenya, then chama yako iweze kushawishi wabunge wengine wa kusupport. Ukishapata hiyo support, unatumwa huko.
Na wewe ukiangalia kati ya Sifuna, Sifuna kuondoka katika ODM, unaona ni kama kana kwamba ODM imekufa ama haijakufa?
ODM generally, mimi naona ODM haijakufa kwa ajili ya Sifuna kuondoka, kwa sababu kuna secretary general wengi wametoka ODM kwa njia hiyo hiyo ambayo Sifuna alitoka ndani, na bado ODM ilibaki ODM. Na ukiangalia ngome za ODM, kama Luo Nyanza haiwezi kuwa affected kwa sababu Sifuna ametoka. Sababu I think Luo Nyanza itabaki intact ndani ya ODM. Aya, ngome ya pili ya ODM ni Coast. Ukiangalia Coast, sidhani kama Sifuna ana influence yoyote upande wa Coast. Sasa ODM itabaki Coast. Kuja Nairobi, Sifuna sijaona kwa wale watu wawakilishi wa ODM Nairobi ni wabunge ambao ni Beatrice Elachi, Babu Owino. Na ukiangalia kwa wabunge wote, mbunge ambaye Sifuna ameweza kuconvince peke yake ni Babu Owino peke yake. Hawa wengine wote sita wako upande wa broad based. Sasa unapata pia ODM nini Sifuna kuua ODM Nairobi itamkulia shida. I think Sifuna yeye ana target post yake peke yake hiyo ya useneta. Na anataka, ameona base ya ambayo ilikuwa ya Raila Odinga, ambayo ilikuwa ya Mkamba, Mkisii, Mluya na Mjaluo imetingika, sababu Mkisii na Mkamba wameondoka. Na ukitoa kura ya Mkisii na Mkamba uipeleke upande wa Mkikuyu, utapata hizo kura. Sifuna akienda kuinherit hizo kura na abaki na Waluya wake ameshinda. Lakini sidhani kama anataka kutoa base, sidhani kama anataka kuondoka na watu wa ODM ama shabiki wa ODM. Yeye anataka kwenda kujiunga na mrengo ya upande ambayo haijawahi pigia Raila kura, ambayo ni ya Wakikuyu. Naam. Na pia ukikuja Western Kenya, viongozi wa Western Kenya wengi hawayuko na Sifuna. Ukiangalia, ukikuja Busia, ukuje Vihiga, Vihiga labda anasapotiwa na Osotsi, but ukiangalia governor amsupport, wabunge wa upande wa huko hawajamsupport. Ukuje Kakamega, hakuna mbunge yote amemsupport, hakuna governor yote, nini governor, senator, women rep hawajamsupport. Sasa Sifuna hajatoka na uungwaji mkono na elected members wa ODM ambao ni wa kutosha.
Na ule ukiangalia ODM venye wameteua ule mama kuwa secretary wa ODM kutoka Busia, ni Busia ama ni wapi?
Ni Busia.
Ataweza simamia venye Sifuna alikuwa anasimamia?
La, hawezi simamia huyo mama. Kwangu mimi nilikuwa ningeambiwa nichague secretary general mwenye anaweza rithi Sifuna, ningechagua Aladwa. Jua ya nini? Aladwa amekuwa kwa politics za Nairobi kwa muda mrefu na ni mtu ambaye ako na vibrant politics. Unajua Siasa ya Secretary General inataka siasa, ni siasa ya majibizano, mtu mwenye anaweza jibu ule upande mwingine vizuri. Nikiangalia huyo mama siwezi kumlinganisha na ushawishi ambayo Secretary Generals wa ODM wamekuwa nayo kama Ababu Namwamba na Sifuna, ako chini. Yeah. Aladwa angekuwa the best option.
Na ukiangalia Sifuna anaenda kusimama kama governor ama kama senator?
Mwenyewe ameshasema anasimama senator. Mwenyewe amesema anasimama senator, na senator ni the best position kwa Sifuna. Yeah.
Na unaona
Sababu atakosa competition. Sioni any competitor.
Jalang'o pia ametangaza anasimama senator.
Jalang'o is not the best competitor kwa Sifuna, kwa sababu ukileta Jalang'o versus Sifuna itakuwa unaleta Mjaluo versus Mluya kwa hiyo candidacy ya Nairobi, na obviously Waluya wana outnumber Wajaluo kwa kura za Nairobi, kwa kura za Nairobi. Yeah, so Jalang'o is not the best candidate ya kuface Sifuna. The best candidate mwenye anaweza pea Sifuna shida ni if Wakikuyu watasupport their own candidate. Yeah. Huyu atakuwa anasumbua juu atakuwa na base ya 50% ya kura ya Nairobi juu ambayo ni ya Wakikuyu.
Upande ya Winnie Odinga, Winnie Odinga kwa statement yenye alimake wakati ya mazishi ya baba yake, aliambia Mheshimiwa Ruto, "I'm coming back home." Meaning, kulingana na mimi ninaona ni kama kuna mchezo yenye anacheza na inapangwa in a smart way whereby post yenye Jalang'o anaenda kusimama kama usenate, hapo ndio Winnie anaenda kusimama na atataka support ya serikali, ambapo serikali ukiangalia vizuri atataka support ya Mheshimiwa Ruto. So Winnie kwa saa hii kulingana na mimi ninaona anacheza game na game yake bado itakuwa successful. Na chenye ninasema chenye ninaweza fanya tena kwa Winnie ya kwamba she's a good lady, anajua kucheza politics, isipokuwa asipochunga watamdanganya kwa mambo fulani, kwa sababu ndio yeye ni fresher kwa politics. Yes. Asante.
Na ako ndani ya ODM.
Winnie ni member wa ODM, ni life member wa ODM. Yes. Ni life member wa ODM.